Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi wabarakatuh. Naam.
Naam, tunakwenda kusoma katika somo letu lingine kama ilivyokuwa ada, kusomeshana masomo mbalimbali ya afya yetu kwa upande wa tiba asili na kupeana namna gani tunaweza kusaidiana tukiwa nyumbani kwetu kwa kutumia tiba asili na tiba mbadala, kwa maana lishe na virutubisho na mimea tiba.
Naam, na mimea lishe au mimea tiba.
Kwa leo tunakwenda kuzungumzia tatizo la mawe kwenye figo. Actually ni matatizo ya figo kiujumla, maana vitu vinashabiana, au sio?
Mm, ndio. Mm,
Unaweza kuwa ni nyumba moja na vyumba tofauti. Kwa hiyo maanisha kwamba tunapozungumzia mawe kwenye figo tunagusia matatizo ya figo kiujumla, na kama ilivyokuwa ada, tutakuwa na sehemu ya chanzo cha tatizo, nini maana ya mawe kwenye figo inavyofahamika kitaalamu pia au kwa lugha ya tiba asilia, na chanzo kipi kinapelekea mtu kupata mawe kwenye figo, na pia tutaangalia matokeo, athari zake mtu anapokuwa na mawe kwenye figo.
mm, mm, mm. Kwenye figo ndio.
Lakini na pia leo tutasoma ni namna gani unaweza kujitibu mawe kwenye figo au namna gani unaweza kujitibia kama una matatizo ya figo.
Mm.
Kama hebu nipe aina za matatizo ya figo kama unazozikumbuka kaka mtaalamu.
Aina za ya figo,
Matatizo ya figo.
Figo.
kuna matundu ya figo kuziba, sawa.
Ndio, ndio, ndio,
Kuna mawe kwenye figo, lakini pia kuna kensa ya figo, sawa.
ndio.
Hizo zote ni aina ya matatizo,
Hivi ni waga figo pia ina neno figo kufeli au ni nini peke yake?
na figo inafeli pia.
Basi actually ni kitu cha sawa sawa.
Mm.
Tuendelee. Mimi ni Profesa Kishaga, tuko na Dr. Hamza Majombo na Dr. Kibali. Kwa tutaanza na Dr. Hamza Majombo atupe faida kuhusiana na mawe kwenye figo na mambo ya figo kiujumla, na tutakuja msikie Dr. Kibali atatupa chanzo. Ni chanzo au umejiandaa kutoa maelezo?
Visababishi, vitu ambavyo vinasababisha tatizo.
Vitu vipi vinasababisha, ndio chanzo hivyo, maana chanzo na visababishi ndio
Sababishi. Ndio,
Vinashabiana.
vinafanana sana. Haya, naam Dr.
sawa sawa.
Hamza.
Kiufupi mi nitagusia kiutaalamu, maana kibongobongo bwana, hata kuwe na kitu cha kiutaalamu, lakini wabongo wanakuwaga na maelezo yao.
Ndio. Yaani kwa kifupi utaalamu sana kwa kumsaidia msikilizaji, maana wengi katika sisi elimu yetu ni ya chini.
Kiufupi. Ehe, ndio
Kwa hiyo inatakikana utumie lugha nyepesi mradi mtu aweze kuelewa na aweze kumfikishia mwingine
tatizo linapokuja lugha yenu ya chini muda mwingi inapoteza maana halisi ya kitu hicho, yani kitu tunachokiongelea.
ya utendaji au. Haya, kwa hiyo unataka kutumia lugha ya kitaalamu zaidi leo.
Ehe, sio ndani, yani yani nazungumzia kile kiutaalamu inavyojulikana kiuhalisia, kimbelembele wenyewe wanasema.
Kizungu. Haya, karibu Dr.
Sawa.
Hamza Majombo.
Kiufupi hapa tunaongelea mawe kwenye nini?
Kuna figo.
Kwenye figo au tatizo la mawe kwenye figo. Watu wengi huwa wanachukulia mawe kwenye figo kwamba ni haya mawe haya ya kurusha. Sawa? Haya mawe ya kawaida haya.
Yaani stone as a stone.
A stone as a stone. Lakini kidney stones au mawe kwenye figo, sawa? Haya ni mawe au ni vibonge. Nikisema vibonge bonge sijui tunaelewana. Nikisema vibonge au vibuju au vidonge.
Ndio.
Sawa? Au kitu ambacho kimejiunda kwa mfumo
Usipate tabu, sema viuvimbe.
wa jiwe.
Maana ukishamwambia
Viuvimbe. Sema viuvimbe wanachanganya kwa sababu yale yanakuwa hayahusiani na uvimbe wowote.
ni vimejiattach, ni kama viuvimbe lakini vimejiattach.
Vinaweza vikawa havijajiattach kabisa. Sawa?
Vinaelea ndani ya figo au vinafanyaje?
Ehe, muda mwingi vinakuwa vinaelea au vimekaa sehemu
Ndani ya figo mle.
ndani ya figo. Sawa?
Mimi nilijua kama ukimchana kuku ule katika unataka kuna michanga michanga ile.
Mm. Aha, sasa hiyo imeganda sehemu.
Ile michanga nikajua labda ndo mawe ile michanga michanga. Kuna nini inaitwa ile kwenye nyama ya kuku inaitwa firigisi ile.
Eh,
Ni firigisi.
Kwenye firigisi?
sawa.
Kwa firigisi ndo figo ya kuku au?
Hapana. Kuku si anakula mawe. Sawa. Kwa kiufupi haya mawe ya figo, sawa, ambayo watu wengi wanajua kwa mawe ya kawaida, yanatokana tunasema na haya madini. Mineral salts tutaziita nini? Minerals tunaziita nini kwa Kiingereza?
Ndo hayo madini.
Ndio hayo madini. Sawa? Inatokana na madini, sijui umenielewa?
Ndio.
Inatokana na madini yenye chumvi ndani yake. Sawa?
Sawa sawa.
Kukutana na baadhi ya madini ambayo hayana chumvi yenye uwezo wa kuganda. Hiyo tumeelewana? Ni kama mtindi, maziwa yakikutana na fungus yanaganda,
Au maziwa yakikutana na limao.
na limau yanaganda. Sawa? Kwenye limau kule utakuta mna nini? Mna citric acid kwa mfano, inasababisha maziwa yafanyeje?
Nasi ya gani?
Yagande. Kwa hiyo kuta kwenye limau kuna minerals nyingine au kuna nini tuite?
Madini.
Madini mengine, ndio.
Madini mengine, lakini na humu kuna madini mengine.
Au kuna component nyingine ambazo
Ehe. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo madini mawili yalivyokutana, kitu gani kimeendelea?
Yameganda, si ndio?
Yameganda.
Kwa hiyo humu kuna chumvi yenye tindikali ikikutana na madini mengine yanafanyaje? Yanaganda. Tuchukulie mfano madini kama calcium na oxalate. Sio tumeelewana? Yakikutana na nini? Na uric acid huwa vinaganda. Ndio maana muda mwingi haya kidney stones au mawe ya kwenye figo, muda mwingi kwenye mkojo tunaenda kucheck kama una uric acid kwenye mkojo, kipimo cha uric acid.
Sure. Sure.
Wakisha kupima wakakutwa na uric acid, moja kwa moja tunaingia kwamba na mawe kwenye nini?
Kwenye figo.
Kwenye figo. Sio tunaelewana hapo jamani?
Hapo naelewana. Umeeleza vizuri sana sana sana.
Aha. Nimeeleza vizuri eh?
Yaani kifupi ni mwingiliano wa element kama hiyo tulizozitaja ambazo zinaunda compound, afu compound ndio inakuwa mawe kwenye figo.
Aha, kama calcium oxalate na uric acid. Bas. Hii compound kitu kinachokuja kutengeneza sasa ndo nini?
Mawe kwenye figo.
Sawa, eh? Mawe kwenye figo. Lakini hili swala litatokea endapo huo huo mkojo au kwenye figo au ule mkojo unaokuja kuchujwa au ile damu inayokuja kuchujwa, kwa sababu damu inachujwa, ikishachujwa ndo tunapata nini? Mkojo. Sio tunaelewana? Kwa hiyo huu uchafu ulioletwa, kwa sababu damu inabidi iwe na uchafu, imebeba uchafu. Huu uchafu unaokuja kuchujwa hapa, sawa? Kuna madini ambayo yanachujwa yanarudi mwilini kwa sababu ya kuendelea kufanya kazi. Mabaya ndio inabidi yafanyeje? Yatoke. Kwa hiyo hapa kati kama hakuna madini mengine yanayoweza kuvunja vunja, sio tumeelewana? Mfano acetic acid, kama hakuna madini mengine yanayoweza kuvunja vunja au kuzuia huku kuganda, kama hayapo ndio itatokea nini? Mawe yamejitengeneza kwenye figo. Lakini kama kuna hayo madini, basi hayawezi kujitengeneza hata kidogo. Sio tumeelewana vizuri hapo?
Kwa hiyo huyo mtu anakuwa na upungufu wa madini fulani hivi kwa muda huo.
Kwa muda huo tunarudi kwenye lishe, tunarudi kwenye afya kiujumla. Sio tumeelewana hapo? Kwa hiyo mawe ya figo sio kwamba ni mawe yanaliwa alafu yanakuja kujitengeneza, a. Lakini jiwe la figo,
Sio labda ukafikiri umekula kwenye mchele ule yale vimawe mawe vile.
mfano ambao nikutolee mfano halisi, mfano mwepesi kwenye meno. Sawa? Kuna mtu unakuta jino limekuwa na uchafu mpaka umeganda, umekuwa wa njano. Lakini ule uchafu ukizidi kuganda, kuna muda ukiubandua unatoka kabisa. Kinatoka kama kitu kimejitengeneza kabisa, kama kijiwe. Yale hizi ni minerals tu. Ndio hivi tunaviru, yale ni madini tu yamegandana, yamegandana, yamegandana na wadudu, ndio kimetengeneza nini? Hicho kibuje. Kwa hiyo ndio uhalisia tunaofanyaje. Lakini kidney stones au mawe ya figo linaweza kufikia sentimita 3 mpaka 4 mzee, ukubwa wake. Lina uwezo wa kufikia huko, lakini hizo ni severe, ni severe, yani isha kuwa kubwa sana.
Yanaongezeka
Lakini mawe yale madogo madogo tunaweza kuyakojoa.
kuyakojoa, kuyaharisha.
Kuharisha ni vigumu sababu huku tunaongelea mfumo wa figo.
Ndio.
Sawa? Ukisema unayaharisha inamaanisha kuna sehemu yamepita mpaka yamerudi tumboni tena. Sawa, ndio tutaweza kuyaharisha.
Sasa
Lakini muda mwingi kwa sababu yako kwenye njia ya nini? Ya mkojo, yako pale juu ya figo, yamekuja kuchujwa pale, mzigo wote unachujwa pale, vizuri vinarudi, vibaya vinatolewa. Kwenye kule vibaya vile kutolewa, basi yanaweza yakapita. Yakipita ndo tunasema mawe kwenye kibofu tena, sio mawe kwenye figo. Yakipita yanakuja kwenye kibofu, ndo mawe kwenye kibofu. Yakifika kwenye kibofu ndo wewe unaweza kuyakojoa sasa. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akakojoa mkojo ukauma balaa, kama anajifungua mtoto, kumbe ni jiwe linafanyaje? Linatoka. Sio tunaelewana vizuri hapo? Tuendelee jamani, nadhani kwenye point nyingine nyingine huko, tusipoteze muda au tusichukue muda mwingi.
Sasa nani ana chanzo? Ni wewe unaelezea chanzo cha hayo mambo?
sababu zile ambazo zinasababisha jambo,
Karibu karibu dokta.
vitu ambavyo vinasababisha mawe katika figo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha mawe katika figo, tukianza na jambo la kwanza, matumizi ya baadhi ya dawa kusababisha mtu kupata mawe katika figo, kama vile kutumia madawa ya viwandani kwa muda mrefu.
Ndio tunarudi kwenye pointi yetu kule kwamba hayo mawe basi yatakuwa na substance au madini yanayoweza kufanyaje kusababisha
Tukija
Kureact nayo.
kureact ili kuganda.
Sawa sawa.
Kwa mfano phosphate, mtu anayetumia dawa za phosphorus, hizi phosphate nyingi ndio zina twende kazi mahali.
Ndio. Pointi ya pili, utumiaji wa vyakula vyenye kuongeza vitamini A na D ambavyo huongeza kiasi kubwa kwa kupata mawe katika figo.
Sawa sawa.
Pointi ya tatu, kuishi katika mazingira ya joto sana bila kupata maji ya kutosha husababisha.
Kwa mwalimu, vitamini E na D tusile.
Unaweza kukaa lakini kwa kiasi.
Sawa sawa.
Sababu mazingira ya joto, yani watu wanafanya kazi viwandani au inakuwa kwa vipi?
Mazingira ya joto sababu ukienda kufanya kiwandani utaingia asubuhi, jioni unatoka. Hapa ili kukaa sehemu zenye joto yani kiujumla.
Joto kali zinaweza kusababisha reaction.
Yaani kukaa sehemu bila feni, bila AC nini.
Inaweza kusababisha reaction ika take place.
Sawa.
Sawa sawa.
Ndio.
Namba 4.
Maambukizi yote ya magonjwa ya figo pia husababisha mtu kupata mawe katika figo.
Ndio maana nikasema ni magonjwa ya figo kiujumla.
Kiujumla yani.
Sasa. Jambo la tano, kurithi kutoka kwa wazazi. Kawaida wazazi wanakuwa na homoni zinazoitwa antidiuretic hormone zinazoshindwa kufanya kazi ya kuchuja damu kikamilifu, mwishowe husababisha mawe katika figo.
Sawa sawa.
Hiyo ni dalili ya hiyo ni chanzo cha tano. Pointi ya sita, utumiaji wa vyakula vyenye protini kwa wingi na vyakula vyenye chumvi kwa wingi pia husababisha mtu kupata mawe katika figo.
Kwa wingi. Nadhani tuliongelea kule mineral salts kule.
Na dalili chanzo cha saba na cha mwisho, unene kupitiliza, unene kupita kiasi pia ni katika jambo ambalo linasababisha mtu kupata mawe katika figo.
Naam. Sawa sawa. Maanake mtu akiwa na mafuta mengi mwilini. Ndio.
Sawa, tuendelee. Ni dalili zipi ambazo zitatuonyesha huyu mtu ana mawe kwenye figo?
Kwenye figo. Mimi nitataja dalili kadhaa. Kwanza, kukojoa mara kwa mara. Hiyo huwa inatokea kitu namba moja. Lakini pia hiyo hiyo inaweza yani hiyo hiyo inageuka pia. Sawa, eh? Inakuwa mkojo kufanyaje? Kuziba.
Ziba sasa.
Sio, umenipata?
Ndio.
Nakupata?
Ehe, lakini pia mtu anakojoa mkojo mchafu sana na wenye damu ndani yake, kwa sababu mawe yanakuangua pia.
Ndio.
Tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Nakupata dokta.
Lakini kibofu kinaweza kikaziba kabisa.
Sawa sawa.
Yaani mtu unajisikia kwenda kukojoa lakini usifanyeje?
Usikojoe.
Usikojoe moja kwa moja. Lakini maumivu ya mgongo chini ya kiuno, mgongo wa chini pia tatizo hilo lipo. Lakini maumivu ya kulia na kushoto pande za figo, maumivu ya chini ya kibofu, sio, tunaelewana vizuri?
Ndio.
Ehe, lakini pia muda mwingi hupelekea maumivu ya kichwa pia, kwa sababu ya ute wa mgongo, kichwa upande wa nini, wa katikati na nyuma.
Sawa sawa.
Tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Ehe, nadhani kama kuna mtu ana pointi nyingine tuendelee.
Hapa kuna inasema maumivu ya mgongo na kiuno. Anasema mkojo kutoka una rangi ya damu.
Ndio.
Mkojo unakuwaje una rangi ya damu hapo?
Nadhani tumeshataja damu.
Na anakuwa
Ehe, yanakuwa mawe yale yanakuangua.
anasema kutoka na jasho nyingi wakati wa usiku.
Ndio.
Inakuwaje usiku jasho inakuwa timtim?
Jasho timtimu usiku ni kutokana na uchujaji mbovu wa damu. Ehe.
Kuhisi kichefuchefu na kutapika.
Ndio.
Mkojo kuwa na harufu kali sana. Ndio unasema inakuwa harufu ya nini hiyo?
Harufu ya madini. Kwa mfano hizi madini yanayosababisha hii harufu ya mkojo inayojulikana ya kawaida huwa inazidi sana.
Maumivu. Maumivu makali sehemu za mbavu. Ndio figo iko kwenye mbavu au inakuwa iko vipi?
Ndio. Iko sehemu za mbavu kwa chini. Chini ya mbavu eh.
Miguu kujaa na kuvimba.
Ndio, hiyo lazima itokee sababu damu inakuwa haichuji vizuri.
Ndio.
Ingine ushasema kama maumivu ya tumbo chini ya kitovu, upande wa kushoto, upande wa kulia.
Ndio. Lakini na mashavu pia. Kuna watu wanavimba mashavu. Lakini kitu kingine, dalili nyingine kubwa ya tatizo hilo la figo, mwili unakuwa kama sponge au kama kijigodoro. Yaani mtu ukimchovya kidole hivi panabaki na tundwa sehemu hiyo. Lakini mishipa inapotea pia yote, huwezi kuiona.
Kwa ni ugonjwa hatari kiukweli.
Ndio.
Lakini kwa ninavyokumbuka matatizo haya ya figo na mawe kwenye figo, mtu kama ulivyosema na atapimwa kwa njia ya mkojo, na pia niliona katika sehemu nyingine wanasema atapimwa blood structure.
Naam. Ndio.
Alafu pia nimeona sehemu nyingine wanasema atafanyiwa scanning.
Ndio.
Lakini wanasema nasikia matibabu yake ni very expensive kwa maana na gharama kubwa.
Matibabu yako expensive kama mawe yamekuwa makubwa. Mimi nakumbuka kuna mzee tulikuwa tunamflash, tunamchoma sindano ya upande wa chini wa tumbo hapo, upande wa kushoto hapo.
Ndio.
Tunachoma moja kwa moja kwenye nini? Kwenye kibofu kwa ajili ya kuflash yale nini? Yale mawe. Au tunachoma dawa ya kwenda kuyayeyusha yale mawe moja kwa moja. Sawa, matibabu yanakuwa expensive kama mawe ni makubwa. Hebu chukulia mfano, una jiwe la sentimita 3.
Sentimita 3 sidhani, sijui kama tunazielewa.
Sentimita 3 kama kidole chako kile kinaweza kidole cha msaba ndio hicho.
Kidole shahada au nakiita kidole matusi kwa Kiswahili.
Ehe, kwa hiyo ukinyosha kwa hiyo sentimita 3 ni 1 2 3. Hizi tujalie hivyo.
Hizi ni inchi, alafu usihesabu kama sentimita, hizi inchi.
Hizo ni inchi. Ya, niko mbali kweli.
Umeona? Sentimita 2 zinafika kama huu.
Sentimita 1 sana inchi ngapi? Oh, ziko mbali sasa hivi.
Nusu almost. Kwa hiyo kama humu hivi, yani hiki kipingili kimoja cha kidole almost jiwe liwe size hiyo.
Aha.
Hebu piga mahesabu, utalitoaje humu kwenye figo?
Operation.
Kwa hiyo inaweza kuwa operation, kama sio operation ni direct injection. Yani sindano inapigwa moja kwa moja mpaka ile sehemu. Inapigwa kwa ajili ya kwenda kulifanyaje? Kuliyeyusha. Na muda mwingi zinatumika sana tindikali kama acetic acid. Tulisema huku kuna uric acid ndio inatengeneza, huku tunasema acetic acid kwa ajili ya kwenda kufumua au kumeng'enya. Sio tunaelewana vizuri hapo?
Kwa kumalizia, kwa kujali muda, tutaenda kuwasomesha ni namna gani unaweza kujitibu matatizo ya mawe kwenye figo na matatizo mengine ya figo kama huduma ya awali, na pia inaweza ikawa ikakusaidia zaidi kulingana na tatizo lako mwenyewe. Na huduma hii unaweza ukaitumia ndani ya siku 6 au mpaka siku 7 kulingana na ulivyofanya maamuzi, na ukarejea tena wiki hizo tena ndani ya miezi miwili.
Ndio.
Kwa maanisha labda kila wiki, kila mwezi moja wiki moja.
Wiki moja.
Moja.
Kwa matumizi nasema ni ifuatavyo. Kama utakuwa ni maskini, hauna blender, unatakiwa utumie apple au tufaa matano kutwa mara mbili kwa muda wa siku 5 mfululizo kama chakula chako.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Asubuhi unapiga matano, jioni unapiga matano.
Matano.
Lakini kama uko na uwezo kidogo, kwani kuna blender, upate glasi 2 za apple asubuhi na jini na jioni. Lakini na hizo apple yenyewe nakusudiwa hapo ni ile ya kijani.
Bila maji. Ya kijani, oji.
Ndio upate hiyo hiyo. Na ukishafanya hivyo ndani kwa muda wa siku 5 sasa, utapofika katika ile siku ya 6, ile siku ya 6 ndo umeingia siku ya 6, unatakiwa upate glasi moja ya maji uweke na manganese sulfur, magnesium sulfur.
Ndio. Magnesium sulfate zinauzwa.
Hivi zinauzwa kwenye madukani hizi. Hivi sasa kazi yake ni nini? Au ndio hii inaisoma?
Magnesium sulfate inatumika pia kumeng'enya.
Aha.
Nadhani tushaelezea sulfur, tulielezea sulfate huku kwenye maelezo yetu.
Ehe, kwa ndo mtaalamu anapita katika, anasema inapofika muda wa jioni unapata glasi moja ile kubwa ile. Unapata glasi moja kubwa ile, tia kijiko kimoja, unakoroga, unakunywa kwa muda wa jioni.
Nakunywa sawa sawa.
Alafu unakaa tena usiku wake kama muda wa saa 3 kuelekea saa 4 unapata hivyo tena.
Unapiga tena sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni siku ya 6. Na inapofika kwenye siku ile ya 7 sasa unatakiwa upate ile glasi, upate ndimu maji yake ukamue yafike nusu glasi.
Ndio. So glass sawa sawa.
Ukishapata maji yake yafika nusu glasi, uchanganye na mafuta ya zaituni nusu glasi, yani glasi ijae nusu nini na nusu nini hapo?
Nusu ndimu, nusu mafuta ya zaituni.
Nusu ndimu au maji yake, sija kachua ndimu akazipanga panga hivi.
Maji ya ndimu,
Maji ya ndimu, naam.
Aha.
juisi ya ndimu.
Ehe. Kwa watakunywa hivyo kwa hiyo siku ya ngapi?
Ya 7.
Ya siku ya 7. Kwa hiyo hapo atakuwa ametengeneza flushing tank fulani ya kwenda katika hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni miongoni mwa tiba ambazo kama unasumbuliwa na tatizo ya figo ambayo kwenye figo utafanya hivyo na utajionea matokeo katika njia za kukojoa, katika njia za kufungua kile choo kilichoziba.
Sawa sawa.
Kwa utaona kwa matibabu hayo. Lakini kwa matibabu mengine kama hayo ambayo kwenye figo aliyotaja hapo daktari alipofika, na tuna imani tiba za asili zipo.
Zipo sawa sawa.
Hebu kidogo tupe maelezo sana tiba za asili.
Tiba za asili bwana, ni waongezee kwenye hizo point ulizoongea. Kuna hizi komamanga au wazungu wanaziita pomegranate. Ukitumia kumamanga, ukisaga juisi ya kumamanga na apple cider vinegar. Cider vinegar, si unanielewa vizuri hapo?
Original ile.
Ehe, ukitumia juisi ya kumamanga ukaweka na apple cider vinegar, sawa eh? Akawa anapiga kila siku, inasaidia sana kuflush mawe kwenye figo. Kwa hiyo tukirudi upande wa tiba asilia
Sio mawe tu kwenye figo, kwa watu wenye matatizo wengi ya figo.
ya figo kiufupi, kiujumla.
Kama umeenda kupima umeambiwa figo inataka kufeli, afu uelewe jinsi gani ya kwa hiyo inabidi ufanye kitu kama
Ehe. Eh. Lakini pia mtu ajitahidi sana kutumia vitu vyenye acetic acid. Nadhani vitu ambavyo tumeviongelea, ambavyo umevielezea huku vyote asilimia kubwa vina acetic acid.
vyote.
Sawa eh?
Naam.
Ukianzia kwenye hiyo nini, kuanzia kwenye limao, kwenye tufaa, kwenye nini, vyote.
Limao wenyewe, tufaa lenyewe, hiyo magnesium sulfate.
Lengo kubwa ni kupata mrundikano wa zile acid ambazo zinaenda kuvunja vunja yale mawe, ndio lengo kubwa. Lakini tukirudi kwenye upande wa tiba asilia, tiba asilia bwana imekuwa na changamoto kubwa sana kwenye swala la figo. Kuna baadhi ya dawa za asili ukizitumia zinaenda kuongeza madhara.
Usipotumia muongozo sahihi.
Mwongozo sahihi.
Yaani kwa kifupi ukienda kununua dawa kwa muuza dawa kama ukabidi upate mtaalamu aku.
Ehe, ukapiga tu, zinaongeza maradhi ya figo.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu gani? Kuna compounds na components tunasema au substance au minerals tulikuwa tunaziongelea. Dawa nyingi za asili zina hivyo vitu ambavyo vinaenda kufanyaje? Vinaenda tena kugandisha.
Kwa baada ya kutatua unaenda kuzidisha.
Sio, umenielewa? Baada ya kutatua vinaenda kufanyaje? Kuzidisha.
Yaani ni sawasawa kwa kifupi, ukitaka kueleweka.
Ehe.
Unapomkuta mtu wa tiba asili anamshauri mtu vidonda vya tumbo anywe maziwa.
Maziwa. Ehe.
Maana tumbo linakuuma, kunywa maziwa.
Kunywa maziwa.
Wakati anajua ile kuna citric acid ya maziwa, kuta maziwa yanaganda.
Sana maziwa yanafanyaje?
Ni hatari, usifanye hivyo bwana.
Yanaganda. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndo kwenye kasheshe.
Na mkesha.
Sio kila dawa zinatibu figo. Asilimia kubwa ya dawa zinaharibu au zinaumiza figo.
Kwa ni vyema upate mtaalamu anaofahamu masuala yenyewe.
Ehe, anayefahamu kwamba huu mti sawa una virutubisho hivi ambavyo vina uwezo wa kuvunjavunja yale mawe. Huu mti una virutubisho au una kemikali hizi ambazo hazina uwezo wa kuvunjavunja yale mawe.
Sio unaambiwa tu hii dawa inatibu mawe kwenye figo unanunua.
Ehe, kiufupi kwenye figo, kwenye moyo hapo bwana, inabidi upate mtaalamu.
Ni sensitive case.
Sensitive cases. Ukitumia dawa ovyo ovyo unaongeza madhara faster. Sawa eh?
Nafikiri tusimamie hapo, inatosha.
Mm.
Maelezo mazuri yanajitosheleza kwa mtu mwenye kufuatilia na kuzingatia na kupenda afya yake, anaweza akatumia haya na akapata faida na akawasaidia watu wengine.
Naam.
Maana ni taaluma ya hali ya juu.
Sawa sawa.
Na sehemu nyingine ukienda unakuta unatengenezwa hiyo juisi ya zaituni hiyo, unachanganyiwa na hayo malimao humo, unawekewa wekewa, afu unapewa hela nyingi 300,000, lakini kwa sisi tumewapa faida bure waweze kuitumia.
Mm. Ya zaituni. Kila kitu ndo dawa umepiga. Piga kunywa. Lakini
Kwa tusimamie hapo.